Então eu queria que esse é um momento de reflexão. A Bíblia diz que é melhor estar num momento desse de luto.
Brazil imerekodi vifo vipya 2009 kutokana na COVID-19 kwa siku moja, kulingana na takwimu zilizotolewa Jumatano wiki hii na Wizara ya Afya nchini humo, na kufikisha jumla ya vifo zaidi ya 300,000. Nchi hiyo sasa imesajili jumla ya vifo 301,087 kufikia sasa. Karibu visa 90,000 vipya vya maambukizi pia vimegunduliwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita, kufikisha jumla ya vifo ambavyo vimeripotiwa hadi zaidi ya milioni 12,200,000. Awali, Brazil iliingia katika mgogoro wa afya ambao hauwezi kudhibitiwa, ikiandikisha rekodi mpya ya vifo vya watu zaidi ya 3,000 vya kila siku kutokana na COVID-19 kwa mara ya kwanza Jumanne wiki hii. Nchi hiyo yenye jumla ya watu milioni 212 ilirekodi vifo 3,251 katika kipindi cha saa 24 zilizopita, kulingana na takwimu kutoka Wizara ya Afya, na kusababisha jumla ya vifo kufikia 298,676 tangu kugundulika kwa kisa cha kwanza mwishoni mwa mwezi Februari mwaka 2020. Idadi ya wastani ya vifo katika siku 7 zilizopita imeongezeka zaidi ya mara tatu tangu kuanza kwa mwaka huu hadi 2364 na kuifanya kuwa nchi ya kwanza ulimwenguni kuwa na idadi kubwa ya vifo vya kila siku. Brazil ni nchi ya pili iliyorekodi vifo vingi zaidi ulimwenguni kutokana na janga la COVID-19 kwa idadi kamili baada ya Marekani. Hospitali nchini humo, kwa mfano katika mji wa Manaus, zimo katika shinikizo kubwa la kukabili hali ya wagonjwa wengi wa ugonjwa huo, huku uhaba wa oxygen ukiripotiwa katika nyingi za hospitali. Takwimu hizi zinajiri huku utoaji chanjo dhidi ya COVID-19 ukiendelea kwa mamilioni ya raia wa nchi hiyo. Kufikia sasa, Wabrazil milioni 11.1 sawa na asilimia 5.2 ya raia wote wa nchi hiyo wamepokea angalau dozi moja ya chanjo na watu milioni 3.5 tayari wamepokea dozi mbili. Nchi ya Marekani ndiyo imesajili vifo vingi zaidi vitokanavyo na COVID-19 ikiwa imeripoti vifo 558,000 kufikia sasa kati ya visa jumla vya maambukizi zaidi ya milioni 30. Kote ulimwenguni, watu milioni 2.7 wameaga dunia kutokana na maambukizi ya COVID-19 kati ya visa vya maambukizi milioni 125. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.